Mungu masharti. Hana haja na pesa yako, vitu vyote ni vyake. Ndio sababu naona wana Israeli walipoleta kichwa ngumu akawaambia kwamba hata nimechokana na hizo harufu za sadaka zenu, sina haja nazo, maana vitu vyote ni mali yangu. Kwa hivyo kama ningekuwa na uhitaji ningechukua chochote ninachotaka. Kwa hivyo msione kwamba na uhitaji na chochote chenu. Nasikia vile alifokea wana wa Israeli, akamwambia nimechokana na hizo harufu zenu za dhabihu zenu, kwa sababu sasa mwanifuatilia kana kwamba mmenikopesha. Kwa hivyo Mungu ako na kila kitu na Mungu hapotezi kwa lolote lile, maana ako na kila kitu. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba tuishi maisha ya kumtolea Bwana, tuendelee kumtolea Bwana na tuwe na moyo wa kumtolea Bwana, na tutaona Mungu vile atakavyofanya. Mithali 3:9, Proverbs chapter 3 verse 9 inatuamrisha kwamba which instructs believers to honor the Lord with their wealth. Mheshimu Bwana kwa mali yako yote na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na kwa mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Mheshimu Bwana. Utakapomtolea Bwana sehemu ya 10, unamheshimu Mungu. Pili, umemtambua Mungu kwamba yeye ndiye ambaye amekupa, kwa hivyo unamregeshea shukurani, si hata unamlipa. Unamregeshea shukurani. Mahali pengine anasema kwamba toa sehemu ya 10, ilinde ile sehemu ile 90, asilimia 90. Yaani, mbariki Bwana na hii sehemu ya asilimia 10 ili ikaweze kulinda ile sehemu kubwa ambayo umebaki nayo isije ikararuliwa na jamaa kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Kwa hiyo Bwana anasema kwamba utakapomheshimu Bwana na mali yako yote na malimbuko ya mazao yako.